RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Askari wa kikosi cha kuzuia ghasia katika jeshi la polisi mkoani Ruvuma F 5425 mwenye cheo cha Police Constable Emmanuel Nyagoli mwenye umri wa miaka 35 ametoroka na kukimbilia kusikojulikana baada ya kugundulika alijipatia ajira kwa vyeti vya Kugushi, hivyo anasakwa na jeshi hilo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Muhombeji.
Ni kwamba askari huyo aliyetoroka ni askari wetu wa jeshi la polisi, alikuwa anafanya kazi katika kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Ruvuma, anaitwa Emmanuel Nikas Nyagoli. Huyu ana miaka 35, kabila lake ni Mjaluo, ni mzaliwa wa wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Huyu askari alikuwa na au ametoroka akiwa na tuhuma ya kujipatia ajira kwa kutumia vyeti vya Kugushi. Kwa hiyo ni askari wa jeshi la polisi ambaye baadaye aligundulika na tuhuma hiyo ya kuwa na vyeti vya Kugushi. Sasa wakati mchakato wa kumshughulikia mashtaka yake, inawezekana alipata fununu askari huyo akawa ametoroka. Na ametoroka tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia majira ya saa 12:30 za jioni. Kwa hiyo tumeona tuliweke vizuri kwa waandishi wa habari ili na nyinyi mlijue. Mtatusaidia katika mambo mawili: kutusaidia kutangaza maeneo mengine kama ataonekana sehemu nyingine ajulikane kwamba askari huyo anatafutwa, ametoroka jeshi la polisi, lakini kwa tuhuma hiyo. Na picha zake ndio hizi hapa. Picha yake ndio hii, sura yake inaonekana ndio hii, lakini vile vile inaonekana hapa vizuri kama unavyomuona hapa. Askari huyo ametoroka na anatafutwa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Popote atakapopatikana, basi msaada wa kumkamata ufanyike ili aweze kurudishwa na kujibu tuhuma zinazomkabili. Hilo ndio kubwa ambalo tumewaiteni leo na mida hii ili kuweza kuwaelezea taarifa hizi muweze kutusaidia kuzisambaza. Kwa hiyo mtusaidie kuzisambaza, lakini vile vile kusaidia kuzitolea ufafanuzi pindi zitakapoonekana labda zinapindishwa.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Asante sana mtazamaji wa RUVUMA TV. Kwa habari zaidi na matukio tembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni Ruvuma Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.